Sasa hivi hatuwezi kuvunja kambi kwa sababu bado tunajua kwamba tuna wiki mbili kujitayarisha kwa CHAN. Kwa hiyo timu yetu inajitayarisha kwa CHAN mpaka hapo yatakapotoka maelezo mengi.
Rais wa TFF, kliniki hizi za kuwapa fursa vijana kuonyesha vipaji vyao na kuchukuliwa na hawa wageni wanaokuja kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwenda nje ya nchi zinaisaidiaje TFF na soka la Tanzania kwa ujumla?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru hao ambao wamefanya hili jambo. Ni jambo ambalo lina future nzuri na mpira wa nchi yetu, kwa sababu siku zote nimeongea kwamba msisitizo wa uongozi wangu mimi ni kwenye soka la vijana, na nia kubwa vijana wapate ajira, na wanapopata ajira nje ni vizuri zaidi, lakini pia wanapokuwa wako nje ya nchi kucheza mpira nje ya nchi, tutakuwa na timu ya taifa bora ambayo inaweza kushindana na wenzao ambao pia wanacheza nje ya nchi. Na nimesema mimi ndoto yangu ni siku moja nikiita timu ya taifa niwe naumia jinsi gani kichwani ya kuweza kuleta tiketi ya ndege ya wachezaji hata 20. Kwa hiyo ndio nia yangu kubwa. Kwa hiyo vijana wetu wanapopata nafasi, lakini hii clinic pia sio kwa ajili ya kwenda nje tu. Nimeona kuna baadhi ya viongozi wa timu za ligi kuu wako hapa, wanatumia nafasi hiyo kuweza kuangalia msimu unaisha huo, lakini pia wana timu zao za vijana, lakini pia timu kubwa wanaweza wakapata wachezaji ambao watacheza, ambao watakuwa na msingi mzuri toka udogoni hadi kufikia ukubwa.